Kinasa Group of Company. Kwa sasa sisi ndo watengenezaji na waingizaji wa jezi za Namungo hapa nchini, ambao tunaweza tukasema kwamba ni miongoni mwa timu tatu au nne bora kwenye nchi yetu kwenye ligi kuu, na hakuna ambaye anaweza kalipinga hilo. Kinasa Msukuma kupitia kampuni ya Blue Wave Cargo na Target Cargo ambazo ndo kampuni nazozitumia kwa kuwaisha mizigo yangu ya jezi za Namungo. Tunawahakikishia wana Namungo au wana kusini wote na mashabiki wa Namungo kwamba mwaka huu tumewatengenezea jezi kali sana. Hisi umeziona mzee, umeziona jezi za moto? Umeona jezi za moto na umeona hii ndio jezi yetu ya nyumbani kama mnavyoiona wana Namungo, na tuna mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mashabiki au wafanyabiashara ambao wanahitaji kushirikiana na mimi kuuza hizi jezi za Namungo wasiwe na wasiwasi, kwa sababu mzigo upo wa kutosha kabisa. Wawasiliane tu na mimi tujue namna gani tunaweza tukafanya kazi pamoja. Unajua nimetumia muda mwingi sana kusubiri begi, nikasema isije nikawachelewesha, lakini mle nina jezi nyingi nimeziandaa, ambapo ikiwemo moja ni jezi za mzee wetu ambaye ndo tunaweza kusema ni mlezi wa timu yetu ambaye ni Waziri Mkuu Majaliwa, zipo zawadi zake jezi zote tatu, lakini pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na jezi zake mle tatu tumeziandaa. Bwana Albert Chalamila kuna jezi zake, lakini pia anataka nishawishi pia nikiongea na mlezi wetu Majaliwa, ikiwezekana hata mama atinge jezi ya Namungo, kwa sababu jezi yenyewe unaiona ilivyo. Wavae jezi, jezi ni kali sana. Kwa hiyo mimi hicho ndo kikubwa ambacho kimeniweka muda mrefu huko nje kudesign kitu hichi kikali, lakini pia bila kusahau kwamba kitu ambacho kitasababisha wana Namungo wapate jezi kwa uharaka ni kampuni ambazo nazitumia, kwa sababu nitaleta jezi kwa kutumia ndege ili ziwae zikiisha, ambapo nitatumia Target Cargo. Lakini pia kwa upande wa majini siku 28 mzigo umeshafika hapa kutumia Blue Wave Cargo. Hayo ndo naweza nikaelewesha au nikaelezea moja kati ya kitu ambacho kimenipeleka huko kukifanya hicho kikubwa kuliko vyote. Nimejaribu kufanya kitu cha kitofauti kwa sababu ukija kuangalia watengenezaji wengi wa jezi wanahangaikia Simba, Yanga, ndo wanahangaikia hizo timu mbili. So nimeamua kutoka kwenda kwenye timu ambayo pia ina watu wengi, kwa sababu sio kwamba Tanzania kuna timu mbili peke yake. Timu zipo nyingi na zote zinafanya vizuri. Kwa hiyo tukisema wote tuanze kuhangaikia Simba, tuanze kuhangaikia Yanga, hatutaweza. Kwa sababu mwisho wa siku tutaanza kupokonyana madili. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nimejitoa, nimeingia zangu Namungo, na naamini wana Namungo mwenyewe nimeongea na uongozi wa Namungo, wananiambia wana Namungo wanasubiri jezi zao kwa hali na mali. Na nimewambia wasiwe na shida, jezi watazipata kwa wingi. Yes.
Unaamini kupitia Namungo unaweza ukafanikisha kila ambacho umekitarget kwenye biashara ya jezi?
Ya, kwa sababu sisi tayari wewe mwenyewe unaona, wewe mwenyewe umeshakubali jezi kali. Maana yake kupitia hapa, maana yake hata majirani watajifunza kwamba kumbe design kali kama unavyoona. Yes.
Unamshawishi nini shabiki ambaye ataiona jezi ya Namungo na atamani kuja kuinunua kwa Msukuma?
Yani tuseme tu kitu kimoja, asionee wivu kitu tulichokifanya Namungo. Hata kama ni shabiki wa Simba, ni shabiki wa Yanga, sio mbaya akija akivaa jezi kali, kwani nani hataki kupendeza jamani? Wewe kama ukitaka kupendeza lazima uvae jezi ya Namungo. Huwezi kuhangaika kuvaa Simba na Yanga, uanze kuhangaika kwenda kuvaa magunia wakati uzi huu hapa mzee. Kweli hivi kweli? Hata jamani, kila mtu anaona kazi hapa imefanyika kwa kiwango kikubwa mno. Tumetumia miezi 2 ujue kudesign jezi. Miezi 2 tumetuliza akili.
Okay.
Yes.
Sawa.
Hapo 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 kuna swala la timu. Umeposti pia umevaa jezi ya Yanga na kuandika kama umehama. Vipi, kuna kitu gani?
Mimi sijahama timu na wala sijawahi kusema mimi ni Simba wala sijawahi kusema mimi ni Yanga. Nilikuwa napenda kuvaa jezi ya Simba. Umeelewa? Na kipindi kile nilikuwa sijafanya maamuzi kwa sababu ile pale nilikuwa napelekwa pelekwa, si unajua ile mkumbo. Lakini sasa baada ya kukaa nikatuliza kichwa nikasema kwa nini tunaanza kuhangaika na timu hizi kila, kwa sababu kila mtu atakwambia mimi Simba, mimi Yanga. Hakuna mtu ambaye ukimkuta atakwambia mimi timu fulani. Yaani watu wanahangaikia hizo timu mbili. Nikasema sasa cha kufanya mimi acha nirudi upande, na nahisi kwa ninavyoona kuna uwezekano wa kufanya vizuri sana mwaka huu Namungo. Baada ya ligi, kwa sababu unajua baada ya ligi ndo watu wanaanza kupandilia dau, si ndio? Aise, ila ule Onana ule wa Simba naye ana hatari.
Skudu vipi hujamuona?
Nimemuona, nimemsikia lakini sijamuona alichokifanya, lakini ule Onana nimeona. Lakini hata hivyo mbona wali lakini sasa Simba nao da. Hebu tuachane na mambo. Mimi nahisi lakini Onana atakuwa yuko vizuri, hata huyo Skudu naona yuko vizuri, lakini ile mechi ya Simba na Mtibwa imenisikitisha sana.
Kwa Mlinde.
Kinasa, sawa. Una lipi la kumalizia, labda tumalize hili kwa sababu tumezungumza mengi sana.
La kumalizia ambalo naweza nikalisema ni kwamba ni hilo hilo la Namungo kwamba watu wajiandae kwa mzigo wa kutosha, jezi za kutosha, wasapoti jezi zao kama ni shabiki wa Namungo, lakini pia kama unahitaji kuwa shabiki wa Namungo, jitahidi sana kufika Kinasa Msukuma ili mradi upate jezi yako kwa wakati, au mawakala ambao tutawaambia pia inabidi mjitahidi kufika kwenye maofisi zao ili mradi muweze kupata hizo jezi. Lakini pia kingine ambacho naweza nikisema ni kwamba vijana tujitahidi kupambana, tupige kazi, ndio kikubwa.
Shukrani sana.